الكريم: ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الأعزاء، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، واعلموا أن الفوز للمتقين. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Watukufu wa Islamu, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani Mtume wasallam, jambo la kwanza kabisa la kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake ni kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya wasiyatu, ndio wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa kwanza kabisa walioletwa katika ulimwengu huu na sisi watu wa mwisho ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama yakulu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani kwamba hakika tumewahusia waliopita kabla yenu na nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekelezeni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na jiepusheni na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho akasema wa in takfuru, ikiwa mtakataa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni hakika ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekelezeni maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na jiepusheni na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho akasema wa in takfuru, ikiwa mtakataa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni hakika ni vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kuna viumbe watatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watapata faida, na sisi ambao tutakataa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni wenye kupata hasara. Kwa hivyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waislamu, katika hutuba yetu ya leo tutaizungumzia kwa ufupi aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa min waraihim barzakhu ila yaumi yub'athun. Aya hii inapatikana katika surati Al-Mu'minun katika aya ya 100. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari katika aya hii, wa min waradamu waishi watakavyoishi katika ulimwengu huu, lakini mbele yao kuna maisha ya barzakh.
Ishi katika hali ya kuwa ni mcha Mungu, ishi katika hali ya kuwa si mcha Mungu, ishi katika hali ya kuwa ni tajiri au maskini, lakini mbele yetu kuna maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ambayo wanadamu wote waliokuwa katika ulimwengu huu lazima watayatumikia maisha hayo, maisha ambayo mwanadamu ataishi muda mrefu katika maisha hayo kuliko alivyoishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Allah anatuambia wa min waraihim barzakh, mbele yao wanadamu kuna maisha ya barzakh. Mwanadamu ataishi miaka mingi zaidi chini ya ardhi kuliko alivyoishi katika mgongo wa ardhi. Ni maisha ambayo yanahitaji mwanadamu kuyaandaa, kwa sababu kabla hujasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maisha utaishi chini ya ardhi kama tunavyoshuhudia kwamba siku zote tunawasindikiza wenzetu, lakini iko siku moja mimi na wewe tutasindikizwa katika maisha haya. Wa min waraihim barzakhu ila yaumi yub'athun, mbele yao wanadamu kuna maisha ya barzakh, na wataishi katika maisha hayo mpaka siku watakayofufuliwa na kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kalami al-arab, na katika maneno ya Waarabu wanasema al-barzakh alhajizu alladhi yakunu baina shay'ain, kwamba barzakhi ni kizuizi ambacho kinakuwa baina ya vitu viwili, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Furqan, wakati alipoelezea habari ya bahari mbili zilipokutana, bahari ya wajaala bainahuma barzakha, Mwenyezi Mungu akajalia baina ya maisha, baina ya bahari mbili hizo akajalia kizuizi. Maji ya baridi hayawezi kuingia katika maji ya chumvi na maji ya chumvi hayawezi kuingia katika maji ya baridi. Kwa hiyo ukichota upande huu unakunywa maji ya baridi na ukichota upande huu unakunywa maji ya chumvi. Nini maana yake? Maana yake barzakh ni maisha ambayo mwanadamu anazuiliwa, hawezi kurudi katika maisha ya ulimwengu na wala hawezi kwenda katika maisha ya akhera mpaka siku wanadamu watakapofufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuyakumbuke sana maisha haya. Kumbuka kwamba kuna siku moja utasindikizwa wewe, utapelekwa katika maisha ya barzakhi, maisha ambayo hayana ujirani, maisha ambayo hayana msaada wowote, japo kwamba majirani wapo makaburini, lakini ni majirani ambao kwamba hawana msaada wowote kwako wewe. Na huenda siku utakapozikwa unaadhibiwa, wao kama wanasikia watasema huyu jamaa sijui kafanya nini duniani, sikilizeni namna anavyoadhibiwa. Ndugu zangu Waislamu, siku moja akaambiwa mtu mmoja akiitwa Ash-Sha'bi, alikuwa rajulun taqi, ni katika watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa dhu ilmi, na alikuwa ni mtu mwenye ilmu. Ilikuwa habari yoyote ya msiba inayotokea lazima apelekewe mtu huyo kwa umaarufu aliyokuwa nao na kwa uchamungu aliyokuwa nao na kwa ilmu aliyokuwa nayo. Bwana huyo akiitwa Ash-Sha'bi, mara moja akaambiwa qad mata fulanu ibnu fulanu fi makani fulani, amekufa fulani mtoto wa fulani katika sehemu fulani. Yule bwana akasema laisa huwa fi dunya wala fi al-akhirah bal huwa fi barzakh. Akasema huyo amekufa, lakini hayupo tena duniani na wala hayupo tena katika maisha ya akhera, yupo baina ya akhera na baina ya dunia. Na haya ndio maisha ambayo mimi na nyinyi takriban katika miaka 25 50 inayokuja huenda ikawa sisi sote tukawa chini katika maisha ya barzakh. Kumbuka walikuwepo watu katika ulimwengu huu wakitabahar kwa mambo mbalimbali katika ulimwengu, lakini leo hii tumewasindikiza, hawapo tena katika maisha ya dunia. Na haya maisha ya barzakh, yeyote atakayekuwa katika maisha ya barzakh atapata kutambua kwamba baada ya maisha yale atakuwa katika maisha gani. Bwana Mtume anasema katika kuyaeleza maisha ya barzakh kwamba mwili wa mwanadamu utaishi chini ya ardhi, lakini roho itakuwa katika alamul arwah, itakuwa katika ulimwengu wa roho ikitabaha, ikizunguka katika dunia. Na huenda siku moja ukamuota mtu aliyekufa muda mrefu. Kumbuka wewe uliokuwa hai unaota, Lakini yule kule anakuwa yupo katika maisha ya akhera. Mwanadamu anapolala katika usingizi, roho yake inatoka, na ndio maana wakati mwingine inaweza ikanyesha mvua kubwa kabisa, imenyesha, lakini ukawa usisikie chochote. Maana yake nini? Maana yake roho yako inakuwa imetoka. Sasa roho yako inapokutana na roho ya mtu aliyekufa katika zama za zamani, wewe uliokuwa hai unakuwa ni mwenye kumuota mtu yule. Kwa hiyo Mtume anasema alqabru awwalu manzili al-akhirah, kabri ndio nyumba ya kwanza katika nyumba za akhera. Maana yake nini? Maana yake mwanadamu akitoka katika maisha ya kaburi harudi tena katika ulimwengu, bali anakwenda mbele, anakwenda katika maisha ya akhera. Akasema fa in naja sahibuhu fama ba'dahu aisar, atakapookoka mtu wa kabri hiyo aliyezikwa akaokoka na adhabu za kabri, Mtume anasema fama ba'dahu aisar, basi maisha yatakayokuja baada yake yatakuwa ni maisha mepesi zaidi. Fa in lam yanju min adhabihi, na kama hakuokoka mwanadamu na adhabu ya maisha ya kabri, fama ba'dahu ashaddu, maisha yatakayokuwa baada yake, baada ya maisha hayo yatakuwa ni maisha magumu zaidi kuliko alivyoishi katika maisha ya dunia. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu, kipande cha maisha kilichobakia katika uhai wako ukitumie katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanadamu unayemuona katika dunia hii, wallahi anayo sehemu katika maisha imemalizika, lakini anayo sehemu katika maisha iliyobaki. Yawezekana sehemu iliyobakia katika kuishi katika ulimwengu ikawa ni ndefu au ikawa ni fupi zaidi. Kwa hiyo chukulia kwamba sehemu iliyobakia katika maisha yako ichukulie kwamba ni fupi, ili uweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume anasema kaburi ndiyo sehemu ya kwanza katika maisha ya akhera, lakini akiokoka mtu aliyezikwa katika kaburi hiyo akaokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema fama ba'dahu aisar, maisha yatakayokuja baada ya maisha hayo kwake yatakuwa atakaofuzu baada ya maisha hayo ya barzakh. Lakini kama ukijikuta unachezea kipigo katika maisha ya kabri, maana yake unapokwenda kutakuwa ni kugumu zaidi kuliko ugumu ambao kwamba umepata katika maisha ya kidunia na ugumu uliopata katika maisha ya kabri. Na ndio maana Bwana Mtume akasisitiza katika mtu kuitengeneza akhira yake, tuwe na tabia na silka ya kuyatembelea makaburi. Sio tunapokwenda kuzika vile utakuta watu wanakwenda kuzika makaburini, wengine wanazungumzia habari za Simba na Yanga, wengine wamekaa juu ya makaburi wanapiga stori mbalimbali. Mtume anasema fanya ziara ya kuyatembelea makaburi, na jambo hili alilianza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe wakati alipokwenda Abawa kuitembelea kaburi ya mama yake, kama hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Huraira na mpokeaji akiwa Muslim, anasema zara nabiyu sallallahu alayhi wasallam qabra ummahu, mara moja Bwana Mtume akaitembelea kaburi ya mama yake. Alipofika katika makaburi yale, fabaka nabiyu sallallahu alayhi wasallam bukaan kabira, Mtume akalia kilio kikubwa alipofika pale. Akaulizwa, ma yubkika ya Rasulullah, jambo gani la kuuliza ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema, abki istaadhantu rabbi an astaghfira laha falam ya'dhan li, anasema nimemtaka idhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumfanyia istighfari mama yangu, lakini hakunipa idhini hiyo, kwa sababu alikufa nje ya Uislamu, alikufa kabla Bwana Mtume hajakuwa ni mtume. Kwa hivyo alikufa mama yake Bwana Mtume akiwa nje ya Uislamu. Kwa hiyo Mtume akamwambia, nataka nimfanyie istighfari mama yangu, falam ya'dhan li. Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakunipa idhini ya kumfanyia istighfari mama yangu. Wastaadhantuhu an azura qabraha, kisha sema nikamtaka idhini niitembelee kabri ya mama yangu. Mtume anasema faadhina li, Mwenyezi Mungu akanipa idhini hiyo. Ndipo aliposema Mtume, fazuru alqubura fa innaha tudhakirukum almauta, akasema wallahi, yatembeleeni makaburi, jambo hili litakukumbusheni mauti. Kwa kule kuyatembelea makaburi, ukatembelea kabri ya rafiki yako, ukatembelea kabri ya mkeo, ukatembelea kabri ya baba yako, kule kuitembelea na kumkumbuka kwamba huyu alikuwa ni mtu ambaye Amesababisha mimi kupatikana katika ulimwengu huu, ndiyo mwenyeji alionileta katika ulimwengu, leo amelala hapa. Jambo lile huenda likakufanya ukarudi, kama ulikuwa unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda ukaacha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukaanza kuyatekeleza maamrisho ya Allah. Mtaka idhni Mwenyezi Mungu kumtakia istighfari kakataa, lakini kamtaka idhni ya kuitembelea kaburi yake akanipa idhni. Kisha akasema fazuru alqubura fa innaha tudhakirukumul mauta, yatembeleeni makaburi, jambo hili linakukumbusheni mauti. Na mtu akikumbuka mauti ni aghlabu sana kuwa ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima atarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atayatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na atajiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Mtume anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, anasema nilikuwa nimekukatazeni kuyatembelea makaburi. Falana fazuruha, hivi sasa yatembeleeni makaburi. Fa innaha tuzahidu fi dunya wa tudhakirukum al-akhirah, jambo hili la kuyatembelea makaburi tuzahidu fi dunya, litakufanya uipe mgongo dunia, wa tudhakirukum al-akhirah, kisha litakukumbusheni maisha ya akhira. Ndugu zangu Waislamu, wallahi tunapita katika ulimwengu. Ishi utakavyoishi katika ulimwengu, kumbuka siku moja utaondoka na maisha yataendelea, watu wengine wataendelea katika dunia. Ndio bwana mkubwa mmoja akasema, kanat dunya linasi ghairina rahalu anha wa khallauha lana wa narhalu bimithli ma qad rahalu wa nukhalliha lighairina. Asema wallahi walikuwepo katika ulimwengu watu wasiokuwa sisi, rahalu anha wa khallauha lana, wallahi wamepita katika ulimwengu huu wakatuachia sisi dunia hii. Kisha anasema wanarhalu bimithli ma qad rahalu, na sisi tunapita kama walivyopita wao, wanukhaliha lighairina, tutaiacha dunia hii kwa watu wengine. Wallahi, kama unavyoona msikiti huu kulikuwa na watu ambao sio sisi, kulikuwa na wazee katika msikiti huu, lakini wametangulia mbele ya haki. Amekuja Sheikh Yahya naye atakaa kwa kipindi chake na msaidizi wake watakaa kwa kipindi chao, na wao wataondoka, watakuja watu wengine na kutakuwa na waumini wengine kabisa msiokuwa nyinyi wala mimi, watakuwa watu wengine kabisa watakuja kuuendesha msikiti huu. Kanat dunya linasi ghairina rahalu anha wa khallauha lana wa narhalu bimithli ma qad rahalu, asema twapita kama walivyopita wao, wanukhaliha lighairina, tutaiacha dunia hii kuwaachia watu wengine. Wallahi, Mtume anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni kutembelea makaburi, wakati alipotoa amri ya kwamba wanawake wasende kuyatembelea makaburi, lakini akasema falana fazuruha fa innaha tuzahidu fi dunya, hivi sasa yatembeleeni makaburi, jambo hili litasababisha kuipa mgongo dunia, watudhakirukumul akhira, na jambo hili litawakumbusheni nyinyi maisha ya akhira. Na mtu akishakumbuka vitu viwili hivyo, lazima atakuwa ni katika watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Taimia anasema shay'ani qata'a anni ladhata dunya, asema vitu viwili vimekata kwangu mimi ladha ya ulimwengu. Al-Imamu Taimia alikuwa ni katika wanawachuoni wakubwa waliopita katika ulimwengu huu. Aeleza asema shay'ani, vitu viwili, qata'a anni ladhata dunya, vimekata mimi kwangu mimi ladha ya ulimwengu. Jambo la kwanza akasema dhikrul mauti, nikiyakumbuka mauti ladha ya ulimwengu inakatika. Mwisho akasema dhikrul wuqufi baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala, na nikikumbuka kwamba nitasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha niulize namna nilivyoishi katika ulimwengu, jambo hili linakata ladha ya ulimwengu. Leo nani katika sisi atakumbuka mauti alafu ladha itakatika ya ulimwengu? Mtu anakumbuka mauti, anafiwa na mwanaye na mtoto wake, lakini anaona jambo la kawaida tu. Lakini Taimia anasema nikikumbuka mauti na nikikumbuka kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ladha ya ulimwengu inakatika. Na si yeye tu, hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ladha ya ulimwengu ilikuwa inakatika wakati anapokumbuka kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara moja anamwambia Abdullah bin Mas'ud, iqra alayya alqur'ana, anamwambia nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud anamwambia aqra'u alayka alqur'ana wa alayka unzila, Nikusomee Qur'ani wa na Mtume na hali ya kuwa imeshushwa kwako. Mtume anawaambia uhibbu an asma'ahu min ghairi yaqra'uhu wa ana mustami'u, wallahi napenda kuisikia Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine na hali ya kuwa mimi ninasikiliza. Basi faqara Ibn Mas'ud surata an-Nisa, Ibn Mas'ud akasoma surata an-Nisa hatta wasala ila qawlihi ta'ala, mpaka akafika katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Vipi ewe Muhammadi tutakapouleta kila umma na shahidi wake, na tukakuleta Muhammadi juu ya watu hawa ni shahidi. Alipofika hapo bwana Mtume akamwambia Ibn Mas'udi, hasbuka, tosheka na mahala kwa hapo. Mtume akaanza kulia akikumbuka siku ambayo atasimamishwa mbele ya Allah, kisha awe ni shahidi kwetu sisi, kuanzia sisi mpaka wa Marekani mpaka wa China mpaka Warusi. Bwana Mtume aje kuwashuhudia watu hawa. Jambo hili likamliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuwa ni wenye kutekeleza maamrisho aliyotuamrisha na atuwezeshe kujiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم. أيها الإخوة، ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi tuwe na ucha Mungu wa kweli, kama anavyosema Bwana Mtume, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kisha lifuatilie jambo ovu ambalo umelifanya kwa bahati mbaya kwa kulifanya jambo jema. Hili jambo jema hili litakuja kulifuta hili jambo baya. Kisha Mtume anasema wahaliqin nasa bikhuluqin hasan, na shikamana na watu, ishi na watu pamoja na tabia zilizokuwa nzuri, ili upate kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume amesema hivi? Leo sisi tuna uchamungu wa kwenye swala tu, kwamba mtu akishaingia kwamba amefunga swala pale ndio anakuwa mcha Mungu. Lakini wengi wetu ni kwamba akimaliza swala yake huenda pale pale msikitini akaanza kuteta. Maana yake watu wengi tuliokuwa tupo katika uchamungu wa kwenye swala peke yake, lakini katika mambo mengine ukienda nyumbani kwake hakuna uchamungu, akiwa msikitini pia uchamungu hakuna, ila akiingia katika swala, kwa sababu huwezi kuchanganya katika swala jambo jingine, pale ndio tunakuwa wachamungu. Kwa hiyo Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, popote utakapokuwa mche Mwenyezi Mungu. Usiwe na uchamungu wa kuwa umefunga swala tu. Ukiwa ndani ya swala ndio unakuwa husengenyi, ukiwa ndani ya swala inakuwa huibi. Lakini kuna wakati mwingine vile vile mtu yumo ndani ya swala lakini anafanya mipango ya wizi kule mle ndani ya swala, anafikiria nikitoka hapa niende nikachukue kitu fulani ambacho si haki yake. Kwa hiyo usia huu tuuchukue, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote tutakapokuwa katika maisha yetu. Lakini kama tutakuwa na uchamungu wa kusimama katika swala tu, ukimaliza swala yako mambo mengine yanaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wa billahi wa tallahi, uchamungu wa aina hii hautasaidia. Waislamu wenzetu waliopita walikuwa wanayatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu, na walikuwa wanakithirisha kuyakumbuka mauti. Jambo hili likafanya wawe ni wacha Mungu wakaondoka katika ulimwengu hali ya kuwa wanapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulikuwa na mfalme katika miongoni mwa wafalme wa Saudia akiitwa Umar ibn Abdul Aziz. Alikuwa na silka ya kuwakusanya watu, alikuwa na silka ya kuwakusanya mashehe, kisha Anamsimamisha mmoja baada ya mwingine, walikuwa wanazungumzia habari ya mauti. Asema wakana yajma'u ulama, alikuwa anakusanya wanawachuoni, fayatadhakkaruna almauta walqiyama, kisha wanafanya mudhakara wa kukumbushana habari za kifo, wanafanya mudhakara wa kukumbushana habari za siku ya Kiyama. Basi inafikia mahala anasema fayakuna hatta kaanna baina aidihim janaza, ilikuwa wanakumbushana mpaka hadhara nzima iliyokuwa pale inaangua kilio, kana kwamba vile mbele yao kuna jeneza la mtu ambaye kwamba ni mcha Mungu, la mtu ambaye kwamba alikuwa ni katika mtu wa karibu. Leo sisi haya yamepotea katika ulimwengu. Yawezekana vipi kwamba watu wanakwenda kuzika wanazungumzia habari za mpira kwenye kuzika? Mtu anazama katika ardhi, lakini wewe unazungumzia habari za Simba na Yanga. Maana yake kwamba lile la yule aliyekufa halikushughulishi wewe, kwamba umekwenda tu kumsindikiza, lakini tafakari kwamba leo anazikwa huyu, huenda kesho nikazikwa mimi. Lakini wenzetu walikuwa na tabia hizo. Kulikuwa na mtu mmoja akiitwa Ath-Thauri, alikuwa rajulun dhu ilmi, alikuwa ni mtu mwenye ilmu. Watu walikuwa wakitoka mashariki al-ardh wa magharibiha kwa ajili ya kwenda kupata fatwa kwake. Basi anasema wakana idha dhakara al-mauta la yuntafa'u bihi ayyama, alikuwa Thauri pamoja na uchamungu wake pamoja na ilmu yake, lakini alikuwa akiyakumbuka mauti, alikuwa la yuntafa'u bihi ayyama, watu walikuwa hawapati manfaa kwake kwa idadi ya masiku. Ukiuliza nini, ameyakumbuka mauti. Wakana yusuila shay'un, alikuwa akiulizwa jambo alikuwa akisema la atri la atri la atri. Kwa nini? Kwa sababu kichwa chake kimevurugika, kwa sababu ameyakumbuka mauti. Ndugu zangu Waislamu, tuyakumbuke mauti, lakini pia tuyakumbuke maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ambayo mwanadamu, angalia Bwana Mtume tangu azikwe mpaka leo hii ni karne 14, miaka 1400 yuko chini ya ardhi. Kwa hiyo maisha aliyoishi katika ulimwengu miaka 60 ukilinganisha na maisha ambayo kaishi chini ya ardhi ni kama katika ardhi hii hajaishi kabisa. Mbona sisi utaishi miaka 60 katika dunia, utaishi miaka 100, si chochote si lolote, kama alivyosema Bwana Mtume, ad-dunya saa, dunia itakavyokuwa kwako wewe, lakini imelinganishwa dunia ni kama ni saa moja tu kwa mwanadamu. Saa moja hilo hilo umche Mwenyezi Mungu, saa moja hilo utafute riziki, saa moja hilo sijui ushughulike na nini. Mtume anasema ad-dunya saa. Jamani, dunia ni kama saa moja. Wewe ukiishi miaka 60, 70, 80, lakini Mtume anasema ad-dunya saa, dunia ni kama lisaa moja tu. Ishi utakavyoishi, lakini dunia ni kama lisaa limoja. Fatadhakkaru almauta fa inna almauta la yansaka, wallahi yakumbukeni mauti, hakika mauti hayakusahau hata siku moja. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa ala alihi wa ashabihi khususan minhum bil asri al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.